Wafalme wa Pili. Kabla sijaingia kwenye kile ambacho natamani tuongee kwenye kipindi cha kwanza, twende kwanza Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja hana hata jina, lakini yupo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hana hata jina, ila yuko kwenye Biblia. Kuna walio na majina ila kwenye kitabu hiki hawako. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Kwa hiyo alikuwa na uhusiano na Mungu kupitia mumewe, ni mke wa nabii. Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Ndo kile kile amekizungumza baba yetu Dickson hapa. Amesema yani lazima utambue baba. Huyu mama hakwenda kwa nabii Elisha na kusema kwamba mume wangu alikuwa nabii kama wewe. Mume wangu alikuwa mtumishi wako. Yaani mojawapo wa wana wa manabii. Wa pekee asiye na baba alikuwa ni Adam. Na bado ukiangalia kwenye genealogy kitabu cha Luka, baba yake alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alikuwa na baba. Alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Kwa hiyo huyu ni mama ambaye hana jina, inaonekana kama yuko insignificant, lakini amefikwa na jambo, hana wa kumwendea. Mtumishi wa Mungu, kama huna wa kumwendea sio disadvantage. Yupo ambaye unaweza ukamwendea. Yupo ambaye unaweza ukamwendea. Na mara nyingi hatuna wa kuwaendea ili tumwendee anayepaswa kuendewa. Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kama amezifanya mbingu na nchi, hili la kwangu ni dogo sana. Hili la kwangu ni dogo sana. Sikia, umefikwa na jambo kubwa namna gani? Ukishalipeleka kwa aliyezifanya mbingu na nchi, la kwako ni dogo. La kwako ni dogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema, niambie una kitu gani nyumbani? Sasa mimi naomba kwenye andiko hili niondoe neno nyumbani, niseme tu niambie una kitu gani. Huwezi ukafanya huduma mahali ambapo Mungu amekuweka na kitu usichonacho. Una kitu gani? Hicho ulichonacho ndio kitabadilisha mazingira ya pale unapofanya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia una kitu gani nyumbani? Yaani unachokihitaji kwa ajili ya kubadilisha hiyo hali ulionayo tayari unayo. Neema hiyo tayari unayo. Upako huo tayari unao. Ujumbe huo tayari unao. Ila sasa shida, angalia. Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ina maana hii chupa ya mafuta mama yangu sio kitu. Kwa hiyo alikuwa na kitu, lakini alikuwa na dharau alichonacho. Na mara nyingi tunadharau tulichonacho kwa sababu tunajilinganisha. Silipuki kama Bishop Chacha. Mimi sijaitwa alipoitwa Chacha. Bishop Chacha ameitwa mahali ambapo inabidi ufunuo uje ukiwa na nuclear power. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siwezi kuhubiri kama Bishop Dickson. Hujaitwa eneo aliloitwa yeye. Hapo ulipoitwa una nini?
Ulicho nacho kitabadilisha hali ya pale. Usidharau ulicho nacho, hata kama ni kidogo. Kidogo ni kikubwa sana mikononi mwa aliyekuita. Kidogo ni kikubwa sana mikononi mwa aliyekuita. Mwingine, hamna mwingine anaona umuhimu wako, lakini yeye anaona umuhimu wa hicho kidogo ulicho nacho, maana ndicho anachotaka kukitumia kubadilisha hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 3, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Kwa hicho kidogo ulichonacho hapo ulipo, anza kukijaza kwenye jamii iliyokuzunguka. Kwenye jamii iliyokuzunguka, na utaanza kuona mabadiliko katika kile unachokifanya. Katika kongamano hili ambalo tunalo, hakuna kitu utaongezewa. Utasaidiwa kuona kile ulicho nacho, jinsi ambavyo kinaweza kikaenda kikabadilisha kule uliko. Yesu alipokuja, japokuwa ni mwana wa Mungu, hakuzaliwa mahali prominent panapojulikana. Bethlehem ya Yuda, huu mdogo kati ya miji ya Yuda. Literally ni mdogo, Bethlehem ni ndogo, lakini kwa sababu kitu kikubwa kilizaliwa Bethlehem, kikaitoa Bethlehem kwenye obscurity ikaileta mahali ambapo inajulikana. Kuna kitu umekibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiruhusu hicho kitu ulichokibeba kisemeshwe, kisemeshwe kwenye kongamano hili, ili ukitoka hapa, ukirudi kule ulikotoka, kule ulikotoka ukalete mabadiliko ambayo Mungu anataka yaletwe mahali pale. Pale ulipo, kama pasingehitaji mabadiliko usingepelekwa. Umepelekwa kwa sababu panahitaji mabadiliko, na mwenye kubadilisha ni wewe pamoja na Mungu. Wewe pamoja na Mungu. Mungu aliyemwamini ili akalete mabadiliko pale ni wewe. Ni wewe. Hebu sema, mimi nimeaminiwa na Mungu nikayalete mabadiliko pale aliponipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alidharau sana tule tumafuta tudogo, lakini tule tumafuta tudogo tulijaza vyombo vyote alivyo viazima toka majirani. Mpaka wa kile kitu kidogo ulikuwa ni mpaka wa vyombo alivyoenda kuazima. Mpaka wa kitu ulichonacho ni mpaka wa kile unachokiona. We kama unaona huwezi kutoboa mtaani, hutatoboa mtaani. Lakini kama unaona mji uliopo, kama unaona nchi uliopo, kama unaona bara ulilopo, kama unaona kona nne za dunia, hicho kidogo ulichonacho kitagusa huko kote. Kaazime vyombo, usiazime vichache, viazime vingi. Alafu akaambiwa jifungie, alafu vimiminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujifunze siri. Moja ya vitu ambavyo Mungu amenisaidia niseme na wanangu na kuambukiza kwa wanangu ni siri ya kujifungia ndani. Ya kujifungia wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kule ndani hicho kidogo ndio kinajaza vyombo vyote ambavyo umeazima kwa majirani. Ukiwa ndani, hicho kidogo ndio kinajaza vyombo vyote ulivyoazima kwa jirani. Kwa hiyo nilitaka nianze na neno hili. Kitu cha kwanza, usijidharau. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinga nzuri ya kutokujidharau, jitahidi uishi maisha ambayo husikii watu wanasema nini kwanza. Kaa na Mungu mpaka kujitambua kuwe kwenye kiwango ambacho haijalishi nani anasema nini, we tayari unajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwenye kongamano hili tuna dhima building a church with impact, kujenga kanisa lenye mguso. Au ningependa kusema becoming a church with impact. Becoming a church with impact, kuwa kanisa lenye mguso katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitazungumza maneno ya utangulizi kama sijatulia kwenye eneo ambalo nimeombwa nilizungumzie. Kabla sijatulia kwenye eneo ambalo nimeombwa nilizungumzie. Amen. Mungu amelidesign kanisa lake. Unajua kabla kanisa halijaja duniani hapa, Mungu alikaa chini huko aliko, akalidesign, akaliunda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akalibuni. Na wakati analiunda kanisa lake, wakati analidesign kanisa lake, wakati anaandaa michoro ya kanisa lake, alizingatia kila kitu ambacho kanisa litakuja kukutana nacho huku duniani. Kila kitu cha asili na cha kiroho alizingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozingatia lile kanisa, akalipitisha kwenye vipimo, akalitest kwenye mazingira yote. Kila mahali lilipo kanisa, mazingira ya pale yalishatestiwa kabla ya milele yote. Mungu haanzishi mradi kabla hajaumaliza. Kwa hiyo kama kauanzisha, alishaumaliza, sasa anakuja kuuanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kaka yangu Chavala, yani Mungu kabla, yani wewe hujaanza kanisa pale, aliona kanisa la Tai pale Mbeya. High flyers. Aliona high flyers in business, high flyers in politics, high flyers in education, high flyers in the civil service. Aliwaona, akadesign, akasema okay, wakati utakapofika nitamtuma Chavala na mkewe. Kwa hiyo acha pressure. Yani ni kanisa la high flyers, yani watake wasitake, ishakuwa. Maana limesha designiwa, sasa liko njiani kutengenezwa liibuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alidesign kanisa likifika mahali, kanisa lake popote lilipo lifanye impact, lifanye mguso katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na impact, tukitafuta maana impact, na sitaki niangalie maana ya kamusi, kwa sababu maana ya kamusi tunaweza tukaisahau. Lakini maana ya kamusi, maana ya neno impact, maana ya mguso, maana ukifika mahali unaitwa umefanya mguso kwa sababu hupaachi kama ulivyopakuta. Hupaachi ulivyopakuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mguso maana yake unaenda mahali na roho ya mapinduzi. Roho ya mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Jumapili baada ya ibada, Bishop Dickson na familia yake walinitoa out mahali niende nikale. Alafu nikasikia mtu mmoja ameagiza chakula kinaitwa vuruga. Inaitwa vuruga ile. Hiyo sasa ndo maana impact. Unaingia mahali unavuruga vitu vilivyokuwa, alafu unaleta oda mpya, unaleta namna mpya ya kufanya vitu. Na sio namna mpya ya kufanya kanisa tu. Namna mpya ya kufanya kanisa izae namna mpya ya kufanya biashara kwa washirika, namna mpya ya kufanya siasa, namna mpya ya kusoma shule, namna mpya ya kufanya kila kitu ndani ya jamii. Hiyo ndo maana ya impact. Huachi vitu ulivyovikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, kama Mungu alikuwa na mpango vitu vibaki kama vilivyo, alikuwa hana sababu ya kukupeleka. Angeviacha tu viendelee kama vilivyo. Anakupeleka kwa sababu Mungu anataka abadilishe namna vitu vinavyofanyika mahali pale. Impact, mguso, ni ajali kati ya ufalme wa Mungu na falme ambazo inaenda kuzikuta pale. Ajali, hebu sema ajali. Lakini tofauti na ajali zingine ambazo wote katika ajali wanaathirika, katika ajali hii falme zile zingine ndio zinaathirika. Falme zingine zinaathirika. Fahamu kwamba unapoenda mahali unaenda kwa niaba ya ufalme wa Mungu usiotikisika na usiobadilika. Ufalme wa Mungu hautikisiki, wenyewe unatikisa. Ufalme wa Mungu haubadiliki, wenyewe unabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ni kati ya maombi ambayo sisahau kuomba. Bishop Dickson na Bishop Chacha na Fred Chavala. Mungu, tunza umri wangu. Isogee tu kwenye birth certificate, lakini kwenye mwili, Mungu tunza. Hii kazi yako ni tamu mno kuondoka mapema. Hii kazi yako ni tamu mno kuondoka mapema. Baba, nataka niwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata mama kama kuna inaonekana kama nitazingua, nitandike, nichape, nikae, lakini usiniondoe. Nataka nikae kwenye hii kazi. This work is too exciting. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema anashibisha uzee wetu na mema. Hata ujana wetu unafanywa upya kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe umeenda pale ili mambo yasibaki yalivyo. Mambo yasibaki yalivyo Mbeya. Na sio Mbeya town tu, Mbeya mkoa, lakini sisi tuko town. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasibaki kama yalivyo Nairobi. Yasibaki kama yalivyo Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasibaki kama yalivyo kwa habari ya huduma, lakini wale watu wanaokuja kuabudu kwenye makanisa ambayo tunayaongoza, kule sokoni pasibaki kama palivyo, kwa madiwani pasibaki kama palivyo, kwa mkuu wa mkoa pasibaki kama palivyo, halmashauri pasibaki kama palivyo. Tumeitwa kuleta mguso. Kuna ajali kati ya ufalme wa Mungu na falme zilizopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Wafilisti walielewa maana ya impact. Walipolichukua sanduku la agano, wakasema sasa huyu Mungu wao tunaenda kumweka kwenye nyumba yetu ya ibada. Mungu akamwambia mimi nina ya kwangu. Siji kwenye nyumba zenu za ibada kwa sababu najua vurugu nitakayoleta. Nitaleta mapinduzi. Wakaamka asubuhi, Mungu wao kamsujudia sanduku. Hebu sema Mungu wao kasujudia sanduku. Wewe fikiria sanduku inasujudiwa. Je, Mungu mwenyewe akija? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajitutumua, wakamuinua. Akasema I was soft. Sikutaka kuonyesha kwamba naweza nikamvunja ili mnielewe kwamba mkinikaribisha mahali mimi navunja vilivyopo, nasimamisha cha kwangu. Umeenda pale kuvunja vilivyopo na kusimamisha cha Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The next day wakaja wakakuta Dagoni kaanguka, kiwiliwili kimekatika, kichwa kule, kiwiliwili huku, mikono kule na miguu huko. Alafu zaidi ya hapo akaanza kuachilia panya kwenye mavuno yao. Alafu watu wakapigwa na majipu, wakajua oh, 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 oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeitwa twende tukalete mguso, twende tukalete impact, twende tukalete ajali isiyoumiza katika maeneo ambayo tunapelekwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika andiko ambalo Bishop alianza nalo, Mathayo 16, naomba nisome tu ule mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 na mstari ule wa 18. Natakiwa kumaliza ngapi? Nisipitishe muda wangu. 6:30, okay. 16:18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Wewe ndio Dickson Bwana. Wewe ndio Chacha Bwana. Wewe ndio Carlos Bwana. Wewe ndio Freddy Bwana. Yaani jitambue. Hebu mgeukie jirani yako mwambie jitambue. Yaani ina maana kwamba Bishop Chacha angekuwa anasema kwa kile Kiingereza cha kwetu Minnesota, you are the man. Umeona? You are the man. Wewe ndiye Petro. Yaani pale ulipo wewe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anayejenga kanisa ni Yesu. Lakini juu ya mwamba wa ufunuo ambaye Mungu anampa Petro. Kwa hiyo ule ufunuo unaopewa ambaye Bishop Dickson alipotangulia akasema kwamba Mungu amekuambia ufanye nini. Hicho alichokuambia ufanye ndicho kitakachojenga kanisa katika eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nisome tena. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anayejenga kanisa sio wewe, sio mimi. Anayejenga kanisa ni Mungu kupitia wewe na mimi. Ni Mungu kupitia wewe na mimi.
Kwa hiyo usijenge kanisa kwa vikao na watu, jenga kanisa kwa vikao na mwenye kanisa. Alafu kipewa cha kufanya, kaa na watu, gawia majukumu, anza kufanya kazi, kanisa litajengeka. Usiulize watu tufanye nini, kamuulize Mungu tufanye nini, atakuelekeza cha kufanya. Alafu kaa na watu wako, waambie Mungu amesema tufanye hivi. Alafu sawa sawa na neema mbalimbali zilizo ndani ya nyumba. Huyu atasema mimi nitafanya hiki, huyu atasema mimi nitafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama aonavyo yeye, ni kama ulivyoonyeshwa wewe mlimani. Kama ulivyoonyeshwa wewe mlimani, juu ya mwamba huu, alimwambia Petro. Yaani ufunuo akaupata Petro, hakuambia wanafunzi wote nimewapa funguo. Funguo alikuwa nao mwenye ufunuo peke yake Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa Mungu ni ufalme, na hakuna ufalme ambao ni demokrasi. Ufalme ni theocracy. Mungu kasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu kama sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kuna sauti ya Mungu ambayo wengi lazima waifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu hana tabia ya kuzungumza na kila mtu. Anazungumza na mtu, mtu anazungumza na watu, alafu wanaoamini kile ambacho mtu amezungumza wanakimbia na kile ambacho mtu amezungumza. Hamna kitu cha wewe kwenda kumsikia Mungu. Unamsikia Mungu kwa habari ya nyumba yako, sio kwa habari ya maono ya nyumba hii. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utamsikia Mungu kwa ajili ya mke wako na mume wako. Utamsikia Mungu kwa ajili ya watoto. Utamsikia Mungu kwa ajili ya shughuli unazozifanya, zile ambazo ziko chini ya uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hawezi akamweka kamishna mkuu TRA alafu ananyanyua simu Ikulu anazungumza na makamishna wa chini na kutoa maelekezo. Elekezo lolote toka Ikulu kwenda TRA litapita kwa kamishna general. Kama marais wanaona vema kufanya hivyo, wewe unamchukulia Mungu ni mpumbavu kiasi gani? Eti ndani ya nyumba aje alafu aanze kuzungumza na mtoto ndani ya nyumba? Atazungumza na set man au set woman katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ataipokea ramani. Atakapopokea ramani ataishirikisha ramani ili kila asomaye aisome kama maji Kiswahili, ili kila asomaye akimbie nayo kwenye Kiingereza. Alafu watu wanaanza kukimbia na maono hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kanisa la namna hii linaloenda hivi ndilo lenye impact. Milango ya kuzimu haitalishinda, manake it will be an unstoppable church. Litakuwa ni kanisa lisiloweza kuzuiliwa. Kanisa lisiloweza kuzuiliwa. Tukiona kama kanisa tunazuilika, shida sio kiwango cha nguvu za giza mahali. Shida ni kwamba je, kiongozi wa pale kuna ufunuo ambao ameupata toka kwa Mungu, kile ambacho anapaswa kufanya mahali pale. Usiende pale unafanya vitu ukamwomba Mungu avibariki. Kamsikilize Mungu anataka ufanye nini, fanya alichokuambia, atabariki unapofanya kile alichokuambia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo impact kwa njia hiyo, kwa namna nyingine ni hauwezi ukazuilika. Hauwezi ukazuilika. Hauwezi ukazuilika kwa habari ya kanisa lenyewe, lakini vile vile tunazaa washirika wasioweza kuzuilika sehemu mbalimbali walizopo. Hawawezi kuzuilika. Hawawezi kuzuilika. Kwenye kitabu kile cha Daniel sura ya pili. Daniel sura ya pili. Danieli sura ya pili. Mzee wa itifaki, naomba maji afu ulegeze kabisa hiyo. Daniel sura ya pili. Ukipata nafasi soma. Nifunikie.
Kidogo tu. Ukipata nafasi soma 31 mpaka 35. Lakini naomba nisome mstari wa 35 na wa 44 peke yake. Kuna ndoto aliiota Nebukadreza. Na katika ile ndoto aliona sanamu kubwa sana imesimama. Tena hii ndoto kama nitakuwa nakumbuka vizuri, Bishop aliisahau, si ndio? Alisahau ameota nini. Yaani anateswa na ndoto ambayo hata haikumbuki. Alafu akatoa agizo wenye hekima, waganga, wachawi wamwambie kwanza alichoota, alafu wampe tafsiri yake. Kila ndoto inadai tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu waliposhindwa wakasema hatujawahi kuulizwa na mfalme yeyote swali kama hili. Ukituambia ulichoota tutakutafsiria. Akasema ninajua mnataka kunidanganya. Ili nijue mna uwezo wa kutafsiri, niambieni nilichoota, ndio nitajua mnajua mna uwezo wa kutafsiri. Amen. Sasa Bishop, ndoto wote wewe, mimi nitajuaje? Niambie ulichoota nitakusaidia kutafsiri. Akasema hamna. Na msipojua nilichoota na kukitafsiri, nachinja wote. Daniel aliposikia hiyo habari, kwa sababu naye alikuwa miongoni mwa hao wenye hekima. Yaani alichanganywa miongoni mwa wenye hekima, wachawi na waganga, japokuwa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, sikia, usiogope kukaa katikati ya wachawi. Usiogope kukaa katikati ya waganga na wanajimu. Hawana uwezo wa kukudhuru. Wewe ndio una uwezo wa kuwadhuru wao. Wewe ndio una uwezo wa kuwadhuru wao. Na sio lazima uwadhuru, kwa sababu Yesu alienda pia msalabani kwa ajili ya wachawi. Unasikiaje? Yaani wewe unasikia kanisa litakuwa na impact kiasi gani kama mchawi mkubwa wa eneo lililopo akiokoka na akiwa mshirika kanisani? Wewe unajua kuna watu wangapi wako nyuma ya huyo mtu? Na kwenye Biblia wako watu walikuwa wachawi wakaokoka. Mmoja anaitwa Simoni, alikuwa Samaria. Alikuwa ni mchawi balaa. Alikuwa anaitwa nguvu kuu ya Mungu. Lakini mshirika mmoja anaitwa Filipo ambaye alipewa kazi ka ushemasi, alipoingia pale alimdhihirisha Kristo, akaokoka, akabatizwa. Samaria nzima ikafunguka kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Kenya, kule Kiambu kule, ule mji ulikuwa umeshikwa na bibi mmoja mchawi. Ile prayer cave ndivyo ilivyoanza kwenye mji wa Kiambu. Ameingia pale mchungaji amesota muda mrefu, haoni breakthrough. Mungu akamwambia anza maombi. Kulikuwa na disco inafanyika mahali ambapo palikuwa inaitwa prayer cave. Mungu akamsaidia akamwambia kwamba mimi nitakusaidia. Yule mtu mwenye ile disco ile ataokoka. Alafu pale kwenye ile disco ile kwenye cave ile itageuka kuwa mahali pa maombi. Kaeni hapa muombe mpaka niwape breakthrough. Wakaomba mpaka yule mwanamke wa kichawi akaondolewa kwenye ule mji. Kiambu fupu ikafunguka kwa injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Daniel alikuwa hajui kile ambacho mfalme ameota, lakini alikuwa anajua akienda kumuuliza Mungu, Mungu atamwambia kile alichoota na tafsiri yake. Kwa hiyo akaenda kuomba ruhusa apewe muda, akapewa. Akaenda kuomba na wenzake, walikuwa watatu, jumla wanne, wakaomba. Mfalme akaota ndoto kaisahau. Mungu akamfunulia Daniel hiyo ndoto kwenye ndoto. Kwa hiyo akaota kile alichoota mfalme. Tamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Daniel anaamka haelewi ndoto. Mungu anamwambia hii sasa ndio ndoto aliota Nebukadreza, na tafsiri yake ni hii. Na katika ile tafsiri ambayo alipewa ile, katika ile ndoto, kila detail ndani ya ile ndoto ilikuwa inazungumzia tu falme. Hebu zungumza, sema pamoja nami, falme. Sema tena falme. Kila kitu kwenye ile ndoto ilikuwa inazungumzia falme. Na kwenye mstari wa 35, mstari wa 35, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna hilo jiwe ambayo halijachongwa na mkono wa mwanadamu, anaitwa Yesu Kristo. Akaja yeye akupiga juu, akapiga huku chini kwenye miguu, alafu lile dude lote likateremka. Hiyo sasa ndio impact. Yaani haiwezekani Yesu aende mahali Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua Yesu ni jiwe, akiingia mahali kupitia wewe, akiingia mahali kuna moja kati ya mawili, mahali pale waangukie jiwe liwavunje, au abishe liwasage tikitiki. Lakini kwa namna yoyote lile jiwe halitawaacha lilivyowakuta. Unajua bishops ni mbaya watoto wetu wanapoingia kwenye siasa, alafu kule siasa inawabadilisha wao. No. Yaani lazima waingie kwenye siasa wakaibadilishe siasa. Kila wanapoenda wakalete mguso. Anaendelea kusema, na ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Kwa hiyo ina maana kwamba jiwe likiingia mahali, kila kitu kingine lazima kiondoke. Na ndio maana ya kuwa kanisa lenye mguso. Hatuwafanyi watu wote wao walokole, lakini tunabadilisha mifumo yote ikae sawa. Mifumo yote ikae sawa. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa. Yani lilianza kama jiwe, lakini mwishoni likaishia kama mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Ukisoma mstari wa 45, mstari wa 45 anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Hakusema atasimamisha kanisa. Atasimamisha nini? Ufalme. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba kilichosimamishwa na Mungu katikati yetu ni kanisa. Lakini kanisa tunafeli kwa sababu ya mfumo. Mfumo. Kanisa halijaitwa kuwa na mfumo wa kitaasisi, kwa sababu sio taasisi. Kanisa ni ufalme, extension of the kingdom of God in the earth. Kwa hiyo itakuwa formed kama ufalme. Itakuwa formed kama ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, na kama mstari wa 48 anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Hautafanya nini? Hautafanya nini? Huu ufalme hauangamizwagi. Kanisa lako haliwezi kuangamizwa. Wewe utaangamiza kinachojaribu kuangamiza kanisa. Wachawi wanapoinuka kinyume na kanisa, Yesu anaendelea kuzungumza nao wachawi, ni ngumu kupiga teke mchokoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchokoo ni kitu gani? Mpira wa chuma wenye misumari ambaye ncha zake zimeelekea nje. Hivi ukianza kupiga teke mpira wa chuma ambaye una misumari yenye ncha kali imeelekea nje, hivi utausogeza mpira au utausogeza mguu wako? Na ndio kanisa lako lilivyo. Ndivyo wewe ulivyo. Wewe ni huo mchokoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alikuwa anamwambia Sauli. Akasema, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Sauli akasema, nimekuudhi lini? Akasema, vile unavyolitendea kanisa langu ndivyo vile unavyonitendea mimi. Kwa hiyo tambua, yani usiende mbele za Yesu na kusema kwamba Yesu, mbona umeniacha, uone wanavyonitendea. Hawakutendei wewe, wanamtendea yeye. Kwa hiyo rudi kwake, mwambie Yesu, uko tayari tutendewe hivi? Uko tayari tutendewe hivi? Ili akwambie ni nini cha kufanya ili mambo yaanze kufunguka kwenye eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema bali utavunja falme hizi zote. Ngapi? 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 Wenyewe hauvunjiki, bali unavunja. Ndio maana impact huvunjiki, bali wao unavunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja akaniambia, Carlos, hakuna mahali pagumu, mgumu ni wewe mwenyewe. Hakuna mahali pagumu. Hakuna mahali pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome tena mstari wa 48, na katika siku za wafalme hao. Ina maana kwamba unatumwa mahali ambapo, kama alivyotuambia Bishop Dickson, unatumwa mahali ambapo tayari ziko falme zingine. Hakuna nchi ya ahadi ambayo haina falme ambazo ziko kwenye hizo nchi, lakini umepewa uwezo wa kuondoa hizo falme ili wewe mwenyewe uweze kukaa, ili ufalme wa Mungu uweze kuenea. The kingdom of God is a conquering kingdom. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao unashinda, ni ufalme ambao unateka, ni ufalme ambao unachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Yaani haiwezekani enzi ya kanisa ikachukuliwa na watu wengine. Kanisa limeshatamkiwa kuwa kichwa na sio mkia, kuwa juu tu na wala sio chini. Hiyo enzi haiwezi kuchukuliwa na wengine. Hiyo enzi imeandikiwa kanisa la Yesu Kristo. Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Kwa hiyo wewe ukifika pale, umefika kwenye ule mji, nunua kabisa mahali watakapokuzikia, kwa sababu hutoki kwenye huo mji, utafia hapo, watakuzikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bishop Dickson anatokea Ngara, mkewe anatokea Musoma. Ila leo asubuhi alipokuwa ananionyesha eneo lake akaniambia kwamba Pastor, baba, sisi tumekuja ndo hapa tutakapokuwepo. Yaani huyo, yani uliponunua pale ukasema hapa tutakapokuwepo, falme za maeneo hili zinajua kwamba yani mwisho wa siku tutaondoka. Wanasimuliana kwamba mwisho wa siku itatubidi tu tuondoke. Usiende mahali kupatembelea. Ukifika mahali usiende umeinama kichwa kwamba Mungu umenileta wapi. Wewe sema tu the man, the woman has arrived. Yani nimefika na hapa sitoki mpaka pabadilike. Na pata badilika. Pata badilika. Pata badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 45, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa ilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, imechongwa toka mlimani. Nafikiri ni Isaya 51 pale. Hebu nipe Isaya 51, nafikiri mstari wa pili, mstari wa kwanza. Isaya 51 mstari wa kwanza. Anazungumzia kitu kama enyi mnaofuatia, nisikilizeni ninyi mnayofuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Anasema uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwamba ambao mimi na wewe tumetolewa anaitwa Yesu Kristo. Na unasikia jiwe likitolewa ndani ya mwamba, constituency ya mwamba ndio constituency ya lile jiwe. Kama ulivyo mwamba in composition, na vile ambavyo vinafanya mwamba ndivyo lile jiwe lilivyo. Kama Yesu hashindwi, wewe huwezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu anatuongoza katika ushindi kila mara, wewe kila mara utashinda. Ni kwamba acha kufanya kazi ya Mungu namna ambavyo umekuta wengine wanafanya. Aliyekutuma muulize, Mungu, hapa wewe unataka mimi nifanyeje? Unataka mimi nifanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lile tundu la shimo ambalo umetolewa kwa kuchimbuliwa ni kama anazungumzia kwari, mahali ambapo anachimba kokoto. Na unapoangalia kokoto, sifa ya kokoto inafanana na sifa ya mwamba ambao kokoto zile zimevunjwa toka kwenye ule mwamba. Kwa hiyo kanisa la Yesu ni mawe yanayotoka kwenye mwamba. Kanisa la Yesu ni kokoto ambazo zimechimbwa toka kwenye chimbo la mawe, na hilo chimbo, huo mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Chochote usichokikuta ndani ya Yesu haiwezi kukutwa ndani yako. Haiwezi kukutwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nisome tena mstari wa 45. Anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono. Lilichongwa milimani bila kazi ya mikono. Watu wa Mungu wa thamani, weka pembeni kazi za mikono ya wanadamu katika kushape ministry ambayo unayo. Weka pembeni. Acha mikono ile iliyoumba ulimwengu, iliyokushape, iliyokuform, iliyokutengeneza, iliyokuunda tangu ukiwa tumboni kwa mama yako, na alikuunda ili mahususi uweze kusimama na kushinda kwenye eneo ulilopo. Eneo ulilopo.
Acha ile mikono kile ilichofanya ndio itumike kwa ajili ya kuleta upenyo, na upenyo upo. Hebu sema pamoja nami, upenyo upo. Upenyo upo. Wale watu wa huduma ya MTBC, pamoja na kwamba umetumwa na Bishop Dickson kule ulipoenda, acha kumwangalia Bishop Dickson. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule uliko usimulize baba sasa tufanyaje. Muulize Mungu unatakiwa kufanya nini, afu leta ripoti kwa Bishop kwamba nimekuwa katika maombi, Mungu amesema na mimi jambo hili, kama baba yangu naleta, wewe unalionaje hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiende kujifungia kwenye nyumba ya Dickson, kajifungie nyumbani kwako, sema na Mungu. Atasema na wewe, atasema na wewe, atasema na wewe. Usiangalie fedha zinazopita hapa makao makuu. Fedha za makao makuu ni za kazi ya makao makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko fungu ambaye Mungu anataka aliachilie pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hizi hela zinazokuja toka makao makuu zinakuhakikishia kwamba utakula, ndio zinakufanya usimtafute Mungu. Ukiacha kula siku tatu utafunga bila kupenda na utamsikia Mungu. Na utamsikia Mungu. Wakati niko chini ya Bishop Maboya, Apostle Maboya, katika kazi, paka kesho ni baba yangu. Hakuna huduma ya Carlos bila Bishop Maboya. Haiko. Haiko kabisa. Mpaka kesho napomsikiliza yule baba lazima machozi yanitoke. Kuna siku nikaenda, wakati ndo naanza kazi, nikaenda Morogoro. Nina shida ya kodi ya nyumba, wanataka wanitoe kwenye nyumba. Nikaona kanisa la makao makuu mbona ni kubwa, ngoja niende pale. Ngoja niende pale wanilipie. Tena nimeenda tena nikaambia kwamba bwana mnilipie mara hii tu. Hizo mara zingine nitajilipia mwenyewe. Wakikulipia mara hii na hii inayokuja watakulipia tena. Kwa sababu hujui yani ikiwa rahisi hutakaa ujue. Hebu mwambie jirani yako, ikiwa rahisi hutakaa ujue. Utakaa ujue. Kaa bila njaa. Roho ya mauti ikutembelee. Ndio utamjua Bwana uzima anafanana vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda pale Bishop nikamkuta. Sasa mimi nikamwambia Bishop, naomba nionane na Mzee Rioba, Pastor Rioba. Ndo alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Morogoro. Alikuwa ni baba ambaye tulikuwa tunamwona ana huruma. Unamwona ana huruma kwa sababu hujamsogelea. Na ujinga ujinga ndio utajua kwamba huyo baba hana huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle akawa ananiuliza, baba akawa ananiuliza, kwani unataka umwambie nini? Nikamwambia baba, naomba nikamwambie tu Bishop. Kumbe ningejua ningemwambia tu Apostle. Apostle angeniokoa kile ambacho ningeenda kukutana nacho kule. Kwa hiyo mimi nikaenda. Akanikaribisha vizuri, alivyompole yule baba, Mungu ambariki. Unasemaje Carlos? Huko anacheka. Nikamwambia bana, nina shida, nimekutwa na jambo da. Nikamwambia nyumba ninayokaa wanataka kunitoa. Kwa nini wanataka kukutoa? Sijalipa pango, sijalipa pango. Sasa kwa nini umekuja huku? Umekuja nikuombee? Hapana. Naomba tu unisaidie hela kidogo nikalipe hiyo kodi. Akacheka sana. Yaani alicheka mpaka aliniudhi. Cheka sana. Na saa zingine unahitaji kuudhiwa. Sikia, ukikwazwa usiondoke, nenda kaombe. Hilo kwazo lina sababu. Inawezekana ni tohara bila ganzi. Nenda kaombe. Nenda kaombe. Nenda kaombe. Akasema sikia Carlos, rudi Dar es Salaam. Kama Mungu amekuita utalipa hiyo kodi ya nyumba utailipa. Kama hajakuita rudi ka practice uhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Niko na chelewa chelewa, anasema unasubiri nini? Ndio nimemaliza hivyo pastor. Huko anacheka. Nikaondoka pale, lakini namshukuru Mungu nilipewa hilo neno. Nilienda kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makao makuu yanatutuma, lakini sisi sio tegemezi ya makao makuu, ila tutarejesha ripoti makao makuu. Tutafanya yale yanayopasa kwa makao makuu, na zile taratibu zilizowekwa kwa ajili ya makao makuu zinatuunganisha sisi kule tuliko na makao makuu, ili neema ya makao makuu ije huko. Kama Bishop Dickson makao makuu, hakuna mahali anapoenda kuomba. Kuna mahali yeye anaomba zinakuja.
Wewe omba hivyo hivyo, kwa sababu umetoka makao makuu kule anapochota yeye, na wewe vile vile utaenda kuchota. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wewe unawapenda wanao. Mimi sijui kama nina moyo kama huo. Eti miaka mingapi, kwa muda gani unaendelea kusimama nao baada ya kuwatuma? Unawapeleka tu. Kama ni kufa na wafe kule. Unahakikisha tu huyu mtu anatakiwa kwenda. Hey. Unahakika Mungu amekuita. Hey, alafu unamwambia gharama. Hakuna anayejenga nyumba asiyeketi chini kwanza na kupima gharama. Na huwa misaada mingi inakujaga wakati maji yakiwa yamekaribia kufika wapi? Pwani. Yaani unakaribia kuzama ndio msaada unakuja. Sasa hiki kipindi ambacho unanyonyeshwa, jiandae kuachishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mama yangu Eliza, mtoto anayeng'ang'ana kunyonya na hataki kuachishwa, unapaka nini kwenye ziwa? Pilipili. Sasa usitaki pilipili ipakwe. Yaani jua, yani katika hiyo miaka miwili, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa hiyo miaka miwili, mshukuru. Sasa katika hiyo miaka miwili jenga uwezo wako, jenga msuli wako, omba, funga. Kana kwamba hakuna kitu kinatoka makao makuu. Tena najua Bishop Dickson utakuwa proud ya wale wanao ambao umewaambia kwamba tutasimama nao miaka miwili, lakini miezi 6 baadaye anapiga simu anasema, baba, ile issue ya makao makuu naomba zisije tena huku, huku sisi tumeshajisimamia. Na saa zingine usisubiri mpaka kuwe na usalama wa kujisimamia. Alimradi imani iko ya kujisimamia, hata kama hakuna cha kujisimamia, kata mirija. Sababu usipokata, mwambie jirani yako, usipokata hutauona msaada utokao juu. Hutauona msaada utokao juu. Hutauona msaada utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ili tulete impact, lazima kila kitu kitakacholeta mabadiliko pale tulipo kitoke pale tulipo. Pale tulipo, resources zitokee pale tulipo. Watenda kazi watokee pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaposema Kilimanjaro iko neema. Kwa Bishop Dickson iko neema. Hii haikuwa hivi toka mwanzo. Kaeni na huyu baba waambie. Haikuwa hivi toka mwanzo. Ni kwamba kuna mahali amesukuma, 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 pameachia. Ndio maana pako hivi. Na wewe sukuma, paachie. Watu watakuwa wanasimulia kwa habari ya pale ulipo. Na kama vile ulivyoona kwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, na zote hizi ni falme zilivunjwa vunjwa na lile jiwe. Basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakavyokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Tafsiri ya kwamba ufalme wa Mungu unavunja vunja kila ufalme mwingine ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sawa. Hebu tuseme kwa sababu sio sawa. Yaani sisi tuna Yesu alafu tunalalamikia uchawi wa mahali. Sio sawa. Tumekwisha kuwashinda hao. Maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye kwao. Ni mkuu kuliko aliye kule Mbeya. Ni mkuu kuliko aliye Tunduru, aliye ndani. Yaani yuko ndani. Hebu sema yuko ndani. Usiangalie pengine kila kitu kiko wapi? Ndani. Kimewekezwa ndani. Yesu akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kutazama. Ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika maandiko matakatifu, anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Kwa ina maana kwamba kama hakuna aliye juu yetu, wewe ukifika pale, hata kama mshirika wako ni mke wako na watoto, hakuna aliye juu kuliko wewe kwenye eneo lile. Hakuna aliye juu kuliko wewe kwenye eneo lile. Kwa nini? Mungu yuko upande wako. And it is just a matter of time, itaonekana wazi kwamba hakuna aliye juu kuliko wewe. Hakuna aliye juu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Umezaliwa na Mungu. Hiyo huduma imezaliwa na Mungu, inashinda ulimwengu. Haleluya. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Hiyo ni waraka wa kwanza ya Yohana 5:4.
Maandiko yale mawili mengine ni Warumi 8:37 na Warumi 8:31 na ile waraka kwanza Yohana 4 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 19, impact. Hii ni maana nyingine ya impact tunaona kwenye Zaburi ya 19. Mimi nasema ukweli na Mungu ni shahidi. Bishop Sami Chacha, hakuna mtu angekujua kama sio Yesu amekuokoa. Labda angekujua kama labda ungekuwa jambazi la kutisha Kenya labda. Lakini hivi unajulikana. It's because of him. Bishop Dickson ni kwa sababu yake. Dada yangu ni kwa sababu yake. Kaka yangu Fred na shemeji ni kwa sababu yake. Hivi mimi Masai, mimi ambaye nani angekaa kunisikiliza? Ni kwa sababu ya Yesu. Ni kwa sababu ya Yesu. Chris ni kwa sababu ya Yesu. Ni kwa sababu ya Yesu. Hebu simama kwenye nafasi. Gervas ni kwa sababu ya Yesu. Ni kwa sababu ya Yesu. Focus. It's because of him. Let us not let him down. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuamini. Yaani kazi ambayo angeifanya yeye, anasema sina sababu ya mimi kwenda. Nimeshamtuma Freddy. Benson Idahosa wakati alipokuwa anataka kuja kufanya mkutano mkubwa wa wachawi katika mji wa Benin, alienda kwenye National TV akasema huu mkutano wa wachawi hautafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hautafanyika hapa, labda mimi nisiwepo hapa. Sio Mungu asiwepo, mimi. Maana yeye ameaminiwa na Mungu kuwa pale. Rais wa Marekani hayuko Tanzania, ila balozi wa Marekani ndio mwakilishi wa rais pale. Samia hayuko Kilimanjaro, ila mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndio Samia ambaye yuko Kilimanjaro. Akiongea kaongea Samia. Mkuu wa wilaya akiongea kaongea Samia. Ukiongea wewe kaongea Yesu. Anayepinga neno lako anapinga neno lake. Come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kiongozi wa wachawi anayeandaa ule mkutano akasema huu mkutano lazima ufanyike. Sasa kukawa na host wa kipindi cha TV Mchokozi, akawaleta Benson na yule kiongozi ambaye ataandaa ule mkutano kwenye kipindi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nani yule host akamuuliza kwanza Benson akasema ulisema huu mkutano haufanyiki? Akasema ndio, na narudia, huu mkutano wa wachawi duniani haufanyiki kwenye mji wa Benin. Batafute mahali pengine pa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakosea yule kiongozi anayeandaa mkutano. Akasema hata Mungu hawezi kuzuia. Benson akamwambia Mungu hahitaji kuzuia. Mimi Benson Idahosa ninasema huu mkutano hautafanyika hapa. Yani hii sio project ya Mungu. Wachawi sio project ya Mungu. Waganga sio project ya Mungu. Makahaba sio project ya Mungu. Hiyo kazi ya huo mji sio project ya Mungu, ni kazi ya kwako. Amekupa na instruments of authority ukafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kulia lia, piga kazi. Piga kazi. Piga kazi. Mungu alimwambia Yoshua, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako, ili hata siku moja usije ukaniambia huyu. Hakuna. Never disturb me about anybody. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, na ndivyo nilivyo pamoja nao. Yaani wewe jua niko pamoja na wewe, ila wewe fanya kazi. Akamwambia kwamba wewe ndiye utakayewaingiza wana wa Israeli nchi ya ahadi. Hakusema mimi kupitia wewe. Wewe hapo. Usinisingizie mimi. Wewe hapo ndio utakaowaingiza. Tunamrudishia. Ukienda kwenye maombi wewe muulize Mungu ndio tunafanyaje? Usianze kumuuliza Mungu ingilia kati. Ameingilia kati kwa kukutuma wewe. Ndivyo alivyoingilia kati. Ndivyo alivyoingilia kati. Ndivyo alivyoingilia kati. Kaingilia kati kwa kukutuma wewe. Yaani Mungu ameshaingilia kati. Unataka aingilie kati kwa kivipi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Ben ndo kashaingilia kati Mwanza. Amekutuma wewe, usimwangushe. Wewe ni balozi. Wewe sio mjumbe wa nyumba kumi. Ambassador, not representative, special envoy with a message from the king. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah.
Simama ukijitambua uko wewe uko kama nani pale. Uko kama nani pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Zaburi ya 19 mstari wa 3 na mstari wa 4. Hii ni maana nyingine ya impact. Anasema hakuna lugha. Na lugha sio tu Kindengereko, Kimasai, Kinyakyusa, Kichaga. Hata uhandisi ni lugha. Udaktari ni lugha. Biashara ni lugha. Siasa ni lugha. Sasa anasema hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Kwa hiyo, we shall be felt everywhere. We shall be felt everywhere. Ni kutoka kwenye kizazi chetu cha watumishi ndo tutamuinua the first born again president of the United Republic of Tanzania. The first born again president of the United Republic of Tanzania. Na sio ambaye ataenda kule kuangusha ufalme wa Mungu. No, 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 no. Ataenda kusimamia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti yao imeenea duniani mote. That's impact. Tunaenea kila mahali tuko. Kila mahali tupo. Unajua kuna ile kitu tunaita walokole. Hiyo ni moja. Lakini aina ya watu. Yaani kakangu Freddy, inatakiwa Mbeya akisikilizwa mtu ana, yani bila hata kuuliza, wewe unatoka kanisani kwa Pastor Freddy wewe. Yaani wajue. Wajue tu unatoka kanisani kwa Pastor Fred. Sio kwa sababu anahubiri, jinsi anavyofanya biashara. Kiangalia wewe, hii ni ya ukoo wa Freddy. Hii ni ya ukoo wa Chacha. Hii ni ya ukoo wa Dickson. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Huduma ambazo tumetumwa kufanya ni ili kuachilia hema juu ya watu kwenye maeneo mbalimbali ya utumishi wao. Kuwe na hema la kuwakinga na jua, kuwe na hema ya kuwakinga na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna namna tu shetani anajua nikimgusa huyu, itabidi nimjibu baba yake. Itabidi nimjibu baba yake. Wamasaini tuna mithali. Tuna usemi. Ukipita ukauona mti unamea, hauko karibu na boma yoyote, usichukulie kwamba ule mti hauna mwenyewe. Ukitaka kumjua mwenyewe, kaukate. Ndio utajua mwenye mti. Ndio utajua mwenyewe mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakuna namna unaweza ukaguswa mwenye mti asiulize wewe unafanya nini. Matendo 17:6. Matendo 17:6. Matendo 17:6. Oh yeah, baada ya Mzee Benson kusema kwamba huu mkutano haufanyiki, kuna siku moja aliongozwa na Mungu kwenye moja ya hoteli kubwa kuliko zote Benin, akaitisha mkutano wa maombi pale ndani. Walikuwa wanaomba, wala hawahangaiki na nguvu za giza. Walikuwa wanaomba, wanaombea ajenda ya Mungu. Alafu gorofa ya juu yake kukawa na kikao kikubwa cha mwisho cha kupanga huo mkutano kubwa wa wachawi. Wako chini wanaomba, wala hawaombi kinyume nao, wao wanaomba mambo yanayohusiana na kusudi la Mungu alilolibeba. Kitabu cha Yohana 12 mstari wa 9. Anasema basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko na wakaja. Umeona hiyo? Alianza huduma yake katika dharau, lakini aliimaliza katika heshima ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho Mungu alimpa Yesu kukifanya ambacho kilimfanya watu waje. Kuna kitu Mungu atakupa kukifanya ambacho kitasababisha alama yako ionekane. Kuna sehemu nyingine katika maandiko, kuna mtu mmoja atanitafutia hilo andiko haraka. Kuna sehemu nyingine katika maandiko anasema kwamba angalieni, mmeshindwa kumzuia ulimwengu mzima Unamfuata. Yaani ndio wewe, hawawezi kukuzuia. Hilo eneo lote uliopo watakufuata, watakufuata wote, watakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila kanisa liko mahali ili kuleta impact mahali pale, ili kuleta impact mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hataridhika mpaka falme zote ziwe falme za kwake na za Kristo wake. Ufunuo 11 na mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kongamano hili nimeombwa na Askofu Dickson nizungumze nafasi ya spirituality, ukiroho, katika kulifanya kanisa liwe kanisa lenye mguso. Nafasi ya ukiroho katika kulifanya kanisa liwe kanisa lenye mguso. Unapozisoma nyaraka za Mtume Paulo, na hasa unaposoma kwenye tafsiri, unaposoma kwenye tafsiri ya Kiingereza ya Amplified, utakutana na namna ambavyo Paulo anafikiri kuhusu kanisa, namna ambavyo Paulo anafikiri kuhusu kanisa, na namna Paulo anavyofikiri kuhusu kanisa, analifikiria kwa peo mbili. Paulo anamchukua individual, mtu mmoja mmoja ni kanisa. Mtu mmoja mmoja ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri nyingine inapenda inasema ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Yeyote anayetawala mahali popote hatawali toka kwenye ulimwengu wa mwili, anatawala toka kwenye ulimwengu wa roho. Anatawala toka kwenye ulimwengu wa roho. Biashara zinazoongoza katika nchi hii hazitoki kwenye kanisa, kwa sababu wafanyabiashara wa kanisa wanatumia ujuzi tu wa biashara kufanya biashara, lakini wale wa kule kwa sehemu ndogo sana wanatumia ujuzi wa biashara, kwa sehemu kubwa sana wanatumia ujuzi wa kiroho kufanya biashara. Kwa sababu anayetambua kwamba mbingu, ulimwengu wa roho ndio unatawala, ndiye anayetawala. Ndiye anayetawala. Na wanavyoishi, namna wanavyoishi, wanaishi ili roho zao ziwe imara kwenye ulimwengu wao, kuwa na a strong attachment kati yao na ulimwengu wao wa roho, ili mambo yao yaende. Na hiyo strong attachment inahitaji zaidi ya kuombewa. Inahitaji mimi na wewe tuwajibike kwenye nafasi zetu, ili hali yetu ya kiroho iwe iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Labda nimalize na hili neno kwa nyumba hii, alafu tumshukuru Mungu, alafu atakuja kiongozi. Tunatamani kuwa kanisa lenye mguso. Ezekiel 26:9. Hivi ndivyo Mungu anavyotuona. Mungu anatangazia kuta za adui katika nchi ya kwetu. Kuta za adui katika nchi ya kwetu. Naye ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako. Kwa hiyo wewe na mimi tu hivyo vyombo vya kubomolea ambaye Mungu ametuweka mbele ya kuta za adui. Mbele ya kuta za adui. Kwa hiyo kabla hujaweza kujenga chochote, bomoa kwanza cha adui. Bomoa cha adui. Sawa? Wewe ni Yeremia, umetumwa pale, umetumwa na neno la Bwana kinywani mwako. Lakini fahamu, pamoja na neno la Bwana kinywani mwako, kuna mandate amekupa juu ya falme na juu ya mataifa yaliyoko pale ulipo. Na hiyo mandate aliyokupa ufanye vitu vinne kabla hujafanya viwili vya muhimu. Cha kwanza ubomoe, cha pili ung'oe, cha tatu uharibu, cha nne uangamize. Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10. Na uwezi ukapanda na kujenga cha Mungu Mpaka kwanza ubomoe, mpaka kwanza ung'oe, mpaka kwanza uharibu, mpaka kwanza uangamize. Alafu sasa ndipo utaweza kujenga na kupanda. Unafanya kazi, unafanya vizuri sana Fred, kufanya maombi ya kutembea kwenye mji wa Mbeya. Kwa sababu lazima kwanza vitu vibomolewe, lazima kwanza ving'olewe, lazima kwanza viharibiwe, lazima kwanza viangamizwe. Acha watu wakucheke, lakini endelea kubomoa, endelea kung'oa, endelea kuharibu, endelea kuangamiza. Vikibomoka utajua vimebomoka, viking'oka utajua vimeng'oka, vikiharibika utajua vimeharibika, vikiangamizwa utajua vimeangamizwa. Alafu sasa anza kupanda na kujenga. Kings conquer before extending their kingdom. Wafalme wanachukua maeneo kwanza, ndipo wanajenga mambo ya kwao kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako, na kwa mashoka yake ataiangusha chini minara yako. Sasa hicho chombo cha kubomolea na hilo shoka la Bwana ni wewe. Hebu sema ni mimi. Sema ni mimi. Kuna upeo wa vita vya kiroho ambavyo tunatumia silaha ambazo zina uwezo katika Mungu, lakini uko upeo wa vita vya kiroho ambavyo sisi sasa ndio hizo silaha za Mungu za kuangusha kazi za giza pale tulipo. Kazi za giza pale tulipo. Kazi za giza pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize na hii, nimalize nisome tu Ezekiel 50, Ezekiel 50. Ezekiel sura ile ya 50. Yeremia sura ya 50. Mnajua hamna sura ya 50 na mmenyamaza tu. Hata Bishop Chacha unaniacha. Yaani hata ikiwa mpya haiwezi. Pastor Fred ananiambia labda una Biblia mpya. Hii itakuwa ni mpya kweli kweli. Sura ya 50 ya kitabu cha Yeremia na mstari ule wa 51 mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia. Iliandikwa kwa nini alitaka kupatikana? We urungu langu na silaha zangu za vita. Iko Yeremia ngapi? Au ndo naambiwa kwamba katia hapo? Naam? 51:20. Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kiswahili anasema wewe urungu langu. Bishop Chacha atakubaliana nami kwenye Kiingereza anasema you are my battle axe. Wewe ushoka langu la vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna shoka linajinoaga. Mwenye shoka ndo ananoa. Kwa hiyo mwenye shoka amekunoa ili ukafanye kazi pale ulipo. Amekufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na silaha zangu za vita. Sasa wewe utasoma mwenyewe mpaka mstari wa 23 anasema kwa wewe nitavunja vunja, kwa wewe nitaharibu, kwa wewe nitafanya hivi, kwa wewe nitafanya hivi. Usimrudishie Mungu kazi aliyokupa. Nenda kafanye kazi ambayo Mungu amekupa. Sasa ili uweze kuifanya vile ipasavyo kuifanya, unahitaji uwe imara katika roho yako, spirituality. Na ndio hicho, kuanzia session inayofuata tutaanza kufuatilia nidhamu ambazo zinajenga a strong spirituality katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na nidhamu ni kitu ambacho unakifanya kwa kuwa mkali na wewe mwenyewe kwa muda mrefu wa kutosha mpaka inageuka inakuwa tabia. Nidhamu mwanzo inauma, mwanzo ina inconvenience, lakini ukiifanya muda mrefu wa kutosha inageuka inakuwa tabia.
Na Mungu anataka watu ambao yani ukiroho ni tabia yao, sio nidhamu. Imesha graduate, imekuwa ni tabia. Yani wewe ni, sio una nidhamu ya kuwa kiroho, lakini nidhamu imekufanya umekuwa kiroho. Itaongeza uwezo wako wa kupasive, wa kudaka vitu vinavyoendelea kwenye eneo uliloko katika ulimwengu wa roho. Unadaka vitu kirahisi kweli, na unajua unatakiwa kufanya nini ili vitu vikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba watu wa Mungu wa thamani na watumishi wa Mungu, naomba tusimame, tutamshukuru Mungu pamoja. Wale wanamuziki sio wako wapi? Tusimame tu watumishi wa Mungu. Tuongee tu na Mungu. Kuna vitu tumesikia tayari kwenye vipindi viwili vya kwanza. Kuna vitu tayari tumevisikia kwenye vipindi viwili vya kwanza. Hebu tumwambie Mungu atusaidie. Hatutaki kutoka Moshi vile tumekuja. Hatutaki kutoka hivi. Tunataka tutoke, sio na tumesikia tu maneno, lakini vile vile roho iliyo kwenye maneno tumeondoka nayo. Ndipo Bwana akasema nami, anasema roho ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu. Ikanisimamisha kwa miguu yangu. Uzuri mmoja, unajua uzuri wa haya mambo, kila mtumishi anaposimama hapa hazungumzi tu maneno, vile vile anaachilia na roho iliyomsimamisha. Roho iliyomsimamisha hivyo alivyosimama. Kwa hiyo daka hiyo roho, alafu tunaenda kule tulikotoka kwenda kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hebu sema na Mungu pale ulipo. Sema na Mungu pale ulipo. Sema na Mungu pale ulipo. Unasikia wimbo wa kuabudu sauti ya chini. Sawa? Watu wa Mungu tuombe, omba pale ulipo. Omba pale ulipo yale ambayo tumesema vipindi viwili vya kwanza. Iko roho ambayo imeachiliwa iendelee ndani yetu kujenga kile ambacho Mungu anaendelea kujenga kipindi kwenda kipindi kwenda kipindi ndani ya maisha yetu, ili tunaporudi kule tulikotoka tunarudi kwenda kufanya kile ambacho Mungu amekuja kutuwezesha katika kongamano hili.